Naam, naona watu wengi wana mashaka kama kuna Mungu ama kama kuna Bingu. Hiyo ni kutokana na akili nyingi ulizoumbwa nazo. Wajua Mungu alimuumba mwanadamu na akili nyingi. Lakini sasa mimi nina mashauri ama ushauri. Na kushauri vipi? Na kushauri kuwa afadhali uamini kwamba kuna Mungu, alafu utakapokwenda ukute kwamba hakuna Mungu. Utakuwa hujapoteza lolote. Kuliko kutoamini kwamba kuna Mungu, useme hamna Mungu, alafu utakapokwenda ukute Mungu yuko, utakuwa hauna nafasi ya kuokoka wakati huo. Vile vile, afadhali uamini ya kwamba yule msichana yuko na virusi ama yule jamaa yuko na virusi, utumie kinga, utakuwa hujapoteza lolote baadaye utakapogundua kwamba alikuwa hana na umetumia kinga, kuliko kuamini kwamba hana, alafu usitumie kinga, alafu baadaye ugundue kwamba anao ugonjwa ambapo kwamba utakuwa ushachelewa na huna second chance. Vile vile, na kushauri vipi tena? Kwamba unafaa kufikiria kimbele. Mashauri yangu yanafanana tu. Kama vile nasema vipi? Kama vile tuseme umeambiwa pale kazini, tuseme imefika mwisho wa mwezi, alafu mwisho wa mwezi inakuja kufika kama Friday. Alafu sasa hiyo Friday umepata rumors mapema kwamba Friday kutatokelezea mshahara, itatokelea Friday. Wajua kuna ile rumors huwa inatembea tembea kutoka kwa ofisi ya HR kwamba kuna mshahara inatokelezea Friday. Alafu wewe umebakisha kitu kama 3,000 kwa mfuko yako. Unaanza kuitumia vibaya kwa sababu Friday kuna mshahara. Nakwambia afadhali uamini kwamba hiyo mshahara haitakuwepo hiyo Friday, utumie ile elfu yako tatu vizuri ili itakapofika Friday kama utakutana na message kwamba samahani, hatukuweza kuwalipa kwa sababu ya 1 2 3 error za bank, kwamba mtalipwa next week Thursday, hautaenda kukopa tena kuhangaika kwa sababu utakuwa umesave. Lakini kama utaitumia vibaya, itabidi sasa uanze kukwama, uanze kuomba, na wakati huo utamwomba nani na watu wote hawana pesa. Mashauri yangu.